Nafikiri tulikuwa tunajiandaa mchezo baada ya mchezo. Tunahitaji kusahau michezo iliyopita kwa sababu tumeisha. Kwa hivyo focus yetu kuhakikisha mechi hii ambayo iko mbele yetu kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kwenda hapo na lazima tupate matokeo. Kwa hivyo tumejitayarisha na hilo pia.
Pengine umefahamu ubora na udhaifu wa wapinzani wako?
Of course, kwa sababu tumecheza nao mapema katika mechi yetu ya kwanza, nafikiri kulikuwa kuna weakness ambayo ilionekana kwa pande zote mbili na strong point, na tumejaribu kuzifanyia kazi kwa kiasi kikubwa physical, katika theory and practical. Kwa hivyo nafikiri tuko vizuri kwa sasa na naamini kwamba tunaenda kupata matokeo Kongo.
Muda wa maandalizi umetosha kwako wewe kujiandaa?
Of course, kwenye national team haupati muda mrefu, sio? Mimi nafikiri sasa hivi tumepata muda mzuri kuliko wakati mwingine wowote, sio? Tumepata karibu wiki moja kwa wachezaji wa ndani na wengine ambao wameweza kujoin na sisi. Kwa hivyo mimi nafikiri tuko vizuri kwa sasa kuliko wakati mwingine wowote.
Kochi, mnarudi kwa mara ya pili nchini Kongo, japokuwa ni timu mbili tofauti mnazoenda kucheza nazo. Pengine advantage ya kurudi sehemu ambayo mmetoka kucheza kwa mara ya pili ni nini?
Kwanza Tanzania tumekuwa wakubwa especially kucheza away, sio? Mimi nafikiri sasa hivi tume improve zaidi ambapo tuna matarajio kwamba tunaenda kucheza away na tunalijua hilo. Sio mechi rahisi, lakini mechi ambayo itatupa mwanga kuhakikisha kwamba tunaenda AFCON. Kwa hivyo tumejipanga kwa mazingira yote kuhakikisha tunapata matokeo ili tuweze kwenda AFCON.
Kochi, mkiwa mnasafiri, vipi hali ya kikosi chako? Pengine hakuna mchezaji mwenye majeruhi?
Mpaka sasa hivi hamna, wachezaji wote wako katika afya njema, physical mentality wako vizuri, na ndio maana inanipa matumaini kwamba tunaenda kufanya vizuri.
Sawa, kila la heri.
Pengine ni kitu gani ambacho kwa Watanzania mnawaahidi kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza tunawashukuru, wamekuwa wakitusupport tangu tuanze hizi resi, wamekuwa pamoja nasi, sio? Kwa hivyo tunahakikisha kwamba tunaenda kupigana ili wa kwanza waendelee kutusupport and then tunapigana kwa ajili yao, na naamini kwamba tukiwa wamoja tunaweza tukafanikiwa.
Kwa wale Watanzania ambao wako Kongo, mna kitu gani labda cha kuambia kwa ajili ya kuhakikisha mnapata?
Kama tulivyoenda mechi ya mwanzo, sio? Wacha waje tusupport, hatukuangusha, na nafikiri mara hii wataondoka na furaha zaidi, sio? Kama ambavyo tumepanga.
Shukrani sana.
Shukrani.